Wapenzi zangu katika iman, hakika sisi tumo katika siku bora kabisa, siku ambazo ni ashrul uwalu min Dhilhijja, siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, allati faddalaha Allahu ta'ala ala sairil ayami, ni siku ambazo Allah ameziinua na kuzifadhilisha kuliko siku nyingine ndani ya mwaka. Ndugu Waislamu, ikiwa kwamba wanazuoni wamekubaliana ya kwamba aliyoyasema kiumbe tahara ni kweli, hizi ni siku 10 bora kuliko siku zote ndani ya mwaka. Ulijiandaaje? Unaandaa kufanya nini ndani ya siku 10 ili upate kombe utakalotunukiwa na kuzawadiwa na Allah na upate upendo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tatizo ni maandalizi. Kwenye mtandao wangu si chini ya watu 300 waliuliza ulizo moja kabla ya siku hizi kwa siku 10, tutafungaje? Swaumu inakuwaje? Ninanuiaje? Wapenzi, matendo bora unayoyafanya ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja katika siku hizi 10 si saumu peke yake, si saumu peke yake. Fa imatatul adha ani tariq ibada, kuondoa uchafu barabarani, miba, unahofia kwamba watu wakipita itawachoma, ni ibada. Ukiifanya katika siku 10 hizi, Allah anafurahi. Warafu luqmata rajulu min yadihi ila fami imraatihi, wallahi ibada. Na kuinua mkono mwanamume, una kipande cha sambusa unamlisha mkeo ndani ya siku 10 hizi, wallahi ni ibada. Wa birrul walidaini ibada tuballighuka alfirdaus al'a, na kuwatendea wema wazazi ndani ya siku 10 za Dhulhijja ni ibada, yaweza kukufikisha kwenye kilele cha pepo ya Firdaus. Na kutabasamu mbele ya ndugu yako Muislamu ni ibada. Kumuona mbwa ana kiu cha maji, ukachukua bakuli la maji ukampa, ni ibada, inafuta madhambi sawa na madhambi ya milima. Tunachokosa ni maandalizi waje wa Mwenyezi Mungu, ya kwamba maandalizi ya siku 10 za Dhulhijja, siku ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amezitaja katika hadithi Ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hii hadithi imepokewa na Imamu Ad-Darimi. Anasema Mtume wa umma, ma min amalin azka inda Allahi azza wa jalla wala a'zamu ajra min khairin ya'maluhu fi ashri al-udha. Hakuna amali njema inayompendeza Allah anayoweza kuifanya mja kama amali, matendo mazuri anayoweza kuyafanya ndani ya siku 10 za Dhulhijja. Jambo lolote jema unalolifanya ndani ya hizi siku 10, hata ikiwa unamwambia mkeo na wanao tukashinde msikitini, tudeki ndani mpaka nje, wallahi ni ibada. Kumsamehe ndugu yako Muislamu yule ambaye ulikuwa na matatizo naye, na wasikie wenye kusikia, wasikie wenye kusikia. Unamwekea nongwa ndugu yako Muislamu, kama amekukosea ukatia dhamira ya kumsamehe ndani ya hizi siku 10, ni matendo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuacha kuwanga na kuruka usiku na kutupiana machawi, kuhusudiana, unaamua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi ninaacha, ninataka nifanye matendo mema ambayo sintoyaacha kamwe mpaka mwaka ujao. Ninaanza katika siku 10 za Dhulhijja. Wallahi ni amali, ni matendo yanampendeza Allah ambaye amekuumba. Tunapomzungumza Mwenyezi Mungu, tunapomzungumza Mwenyezi Mungu, tusifananishe na kitu chochote. Leo upo hapa msikitini, unanitazama, unanisikia kwa masikio yako, umetoka nyumbani kwako na mfukoni mwako una 5,000, 10 mpaka laki. Aliyekupa zawadi hiyo ni Allah, ni Allah. Lazima umpe heshima Mwenyezi Mungu kwa kile anachokwambia. Wapenzi katika iman, hadithi ni nyingi, na ipo hadithi ya Imam Bukhari ambayo pia ameipokea Imam At-Tirmidhi na Imam Abu Daud na Ibn Majah, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashr. Hadithi pia ni ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hapana siku ambayo ukitenda matendo mema Allah anafurahi kuliko siku nyingine kama matendo utakayoyatenda mema ndani ya siku 10 hizi za Dhulhijja. Na mwisho wa Dhulhijja, Mwenyezi Mungu ameiweka zawadi kama alivyozungumza sahaba Qatada Ibn Nu'man ya kwamba amemsikia mtume wa umma na izungumzia zawadi ya mwishoni mwa siku 10 za mwisho.
Kuna siku ya Arafa. Man sama yauma Arafa ghufira lahu sanatun amamahu wa sanatun ba'dahu, atakayefunga siku ya Arafa Allah anamsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hii ndiyo zawadi ya baada ya matendo mema ya siku 10, ikiwemo na saumu, kusafishiana nia, kupeana zawadi, kutoa sadaka. Mwisho wake ni funga ya siku ya Arafa. Malipo yake unaghufiriwa madhambi yaliyopita na madhambi yanayokuja ya mwaka mzima uliopita na mwaka ujao. Sasa wapenzi zangu, Allah akurehemuni. Ni Waislamu wangapi wana maandalizi toka mwanzo wa hizi siku 10? Ni Waislamu wangapi? Airuni samaakum, niazimeni masikio yenu. Ninajua hapa ninapotaka kupanda ndipo Iblis ataleta usingizi. Ukimuona jirani yako anapatwa na kiusingizi, mwamshe, mwamshe kabla hajaota ndoto akatoka kwenda kutawadha. Kinyume chake hana sala ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba walilijua hili mapema, wakawa na maandalizi kabla ya siku 10, maandalizi ya kutenda mema, pamoja na uhodari na umahiri ambao sasa hivi watu wanaisifu timu ya Simba ikae wiki 2 bila mazoezi, kisha ikutane na maimamu wa msikiti wa Mtambani. Imam Suleiman atawafunga goli 2, mimi nitapiga 2 za kichwa, kwa sababu tutakuwa na mazoezi, mazoezi ya kiumungu na mazoezi ya kimwili. Umar ibn al-Khattab alitoka siku moja akamsikia mama mmoja analalamika usiku wa giza kinene. Umar ibn al-Khattab khalifa anatembea usiku kujua habari za raia, kama yupo ambaye anaumwa na kichwa aulize ni kitu gani kinachopelekea umwe kichwa. Na ndiye maana alikuwa anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla ya kiyama hamjahesabiwa. Akamsikia huyu mama analia, watoto wanalia, anasema Allah, Allah, Allah fi Umar, Mola wangu, Mungu wangu, kaa kati yangu mimi na Umar. Yali amrana wa yaghfal minna, tunamfanya kiongozi kisha anatusahau. Nina watoto mayatima, nimeweka mawe kwenye chungu, ninakichemsha ili walale, hawana chakula na mie sina mume. Umar alilia. Watazameni wenye maandalizi. Umar alilia, akamwambia kijana waliyekuwa naye, turejee nyumbani, turejee nyumbani haraka. Akaenda nyumbani, akachukua funguo ya hazina, akachukua chakula, mboga, mafuta, matunda, unga, kuni, Yule msaidizi wake, bodyguard wake, akataka kuvinyanyua, akamwambia waihaka, ole wako nikuone unavinyanyua. Anta tahmilu dhunubi yauma alqiyama, wewe utayabeba madhambi yangu siku ya Kiyama. Mimi ndiye Umar, wallahi akiteswa mnyama Iraq nitaulizwa mimi Umar siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndiye maana alipokufa Umar, yuko kwenye sakaratul maut, alimwambia mtoto wake, dhahadi ala al-ardh, weka shavu langu ardhini kwenye udongo, nitowe kwenye godoro hili niweke kwenye udongo. Akawa anahangaika, ndevu zinajaa udongo, na huku anasoma Suratu Tur. Sakaratul maut kama ilimsumbua Umar ibn al-Khattab, itakuwa mimi au wewe? Itakuwa mimi au wewe? Kila siku twakutana makaburi ya Kinondoni tunawanga. Alipeleka chakula, akagonga, wakafungua, akaingia, akachukua kuni akaweka, akaupuliza moto mpaka moshi unapita kwenye ndevu zake. Anasema huyu msaidizi wake, akapika chakula, akawalisha watoto, akampa yule mama chakula, kisha akakaa anacheza mchezo wa kukimbia mule ndani na vile vitoto anacheza navyo. Walipotoka, msaidizi akamwambia, kwa nini ulichukua muda? Akasema, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, nilivyowakuta wale watoto wanalia, nilitaka nicheze nao nitoke, hali ya kuwa wakiwa wanacheka. Leo waja wa Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wako ghaibuni, mpigie simu hizi siku 10, anaitazama, anaitazama, anamwita mke wake, tazama huyo ombaomba anaanza kuniomba. Tuko katika siku hizi 10 za kuchuma thawabu. Leo hii unaweza kuwa na hamu na ndugu yako, unataka umpigie simu ujue habari zake. Una neno limekuletea tatizo la Kiingereza au Kifaransa au Kireno, unampigia simu anakataa kupokea simu yako kwa sababu juzi ulimuomba. Waja wa Mwenyezi Mungu, na kuapieni wallahi wa Rabbul Kaaba, ukimuomba mtu sana unampa pepo kabla hajakupa Allah anamuhisabia pepo. Lakini ukimuomba mtu sana anakuchukia, anakuchukia. Wengine watakublock, usimuombi. Na kuja kwa Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Khattab. Zama za Abu Bakr Siddiq alikwenda kwa mama mmoja kipofu, ana watoto mayatima, anakwenda kumsaidia, amfulie, afyagie, apike. Akakuta nyumba ni safi, akakuta nyumba ni safi, watoto wanacheza. Dalili ya shibe kama imewafika watoto, utawaona wanacheza. Ni wangapi miongoni mwetu wamejiandaa kununua nguo, kanzu za mtumba kwa mayatima jirani zao? Hawa watoto mayatima wengine tupo nao katika shule yetu ya Mtambani, nao wana hamu ya kuwa karibu na baba zao, baba zao wakune vichwani mwao, wanatamani mtoto ni baba. Wallahi wanatamani. Kwa nini wewe usichukue nafasi ya baba ukamchukua yule mtoto kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kwa mtoto wa Hamza alipokikuta kinacheza, baba yake amefariki, akakichukua akakipandisha kwenye kipando, akawa anakikuna, akawa anakibusu, akawa anakibembeleza. Mtoto akiwa mbali na baba, mtoto akishafiwa na baba, anaweza akasimangwa hata na baba wa kambo. Baba wa kambo hawezi akamvumilia mtoto asiyekuwa wa kwake achezee vitu vyake, ila masha Allah, ila wale waliokwisha teuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini hatutaki kuwakumbatia mayatima? Miongoni mwa mayatima ni Abi Huraira. Nani asiyemjua Abi Huraira? Ndiye kapokea hadithi nyingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mayatima ni Imam Bukhari. Nani asiyemjua Imam Bukhari? Kitabu chake tunakiamini kwamba ndicho kitabu bora baada ya Qur'ani. Imam Shafi alikuwa yatima. Nani asiyejua kazi alizozifanya Imam Shafi? Leo hatuzungumzi, ila tunamtaja Imam Shafi. Ibn Baz alikuwa yatima, Allah warehemu. Kwa nini tusiamini kwamba hawa mayatima tukiwalea vizuri tutakuwa tunaweka mbolea kwenye mti ambao matunda yake watakuja kufaidi wale watakaokuja baada yetu sisi, kwa sababu wale mayatima watakuwa wamekwisha jifundisha malezi mazuri, na wao wataiga, watawafundisha wengine. Umar ibn al-Khattab anakwenda kwenye nyumba, anakuta imesafishwa. Kamfuata yule mama, kamwambia, mama, nani amekusafishia nyumba yako? Nani amekupikia chakula? Nataka nimjue. Yule mama akasema, bwana mmoja anakuja hapa, yuko ovyo ovyo tu, ndiye anayepika, anafua, anafyagia, amejikalia tu, yupo hayupo, hata mavazi yake hayatishi. Alisema nini Omar? Insha Allah saarifu, nitamjua. Mimi ndiye Omar, nitamjua. Siku ya pili, swala ya asubuhi, Abu Bakr Siddiq anasalisha, khalifa, dola yake inapigana pande nne, inapigana na watu wanaoritadi, watu wanaokataza zaka, watu wanaodai utume, na inapigana na dola kubwa la Roma. Kiongozi, rais wa nchi anamuona anatoka baada ya salamu na nyiradi, anapita pita kwenye mashamba ya tende, na Umar yuko nyuma yake. Akamuona anaingia kwa yule mama, akafichama Omar nyuma ya mti wa tende, anachungulia, anamuona Abu Bakr Siddiq, kiongozi huo. Huyo ni kiongozi nayemtaja, nitazameni, namtaja kiongozi, tena kiongozi wa viongozi, kiumbe bora baada ya mitume ni Abu Bakr Siddiq, ni Abu Bakr Siddiq. Anaingia kwa mama kikongwe, anatoa nguo, anafua, anafyagia, anawaogesha watoto, anapeleka ndoo adabuni, anamwambia mtoto mkubwa, mpeleke mama akaoge. Kisha anapika, anaanza kuwalisha watoto, kisha anampa yule mama chakula, halafu anamnongoneza maneno kama kumwambia kuna nafasi nimekosea, au kama nimekosea nisamehe, Anatoka Omar anasema, wallahi ma hamamtu bishaiin ya Aba Bakri illa wasabaktani ilaihi. Wallahi ma hamamtu bishaiin ya Aba Bakri illa wasabaktani ilaihi ya Aba Bakri, sijawahi kuazimia kufanya jambo la kheri ila Abu Bakri na kukuta tayari umekwisha lifanya. Nitafanya nini mimi Omar? Nitafanya nini mimi Omar? Wapenzi zangu katika imani, kama unataka uwe peponi na mtume wa umma, kuna shortcut ya kupitia. Hadithi ya Sahal ibn Sa'di radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafilul yatimi fil janna kahataini, mimi na yule mlezi wa yatima anayemuenzi yatima, anambembeleza yatima, tutakuwa pamoja peponi. Akaashiria vidole viwili, kidole cha shahada na kile kinachofuatia, akaviacha wazi, kisha akavibanisha. Tutakuwa hivi peponi. Si maneno yangu, ni maneno ya kiumbe tahara na yamepokewa na Imam Bukhari. Hadithi nyingine ya Abi Huraira anasema mtume wa umma, khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatiman yuhsanu ilayhi. Khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi. Nyumba bora, nyumba bora katika nyumba za Waislamu ni ile nyumba ndani yake munaishi yatima anatendewa mema. Na nyumba baya katika nyumba za Waislamu ni ile nyumba ambayo ndani yake muna yatima anatendewa mabaya. Waja wa Mwenyezi Mungu, wapenzi zangu katika imani, tumeandaa nini ndani ya hizi siku 10? Kitu gani kila mmoja wetu ameandaa? Ni maandalizi gani tunayo? Nikuulizeni Waislamu, hivi mara ya mwisho kumbusu mkeo ilikuwa lini? Nikisema nijibiwe nitakuwa natafuta shari, na mimi nakupendeni kwa sababu itakuwa ni ile siku ya harusi na ndio mwanzo na mwisho. Waislamu, utayatenda mema vipi wakati saa 3 usiku uko kwenye baa unatazama mpira na mkeo amejipaka lipstick na wanja anakusubiri, unarudi saa 6 usiku, kisha unakuwa mkali, unamwamsha kwa ugomvi, amka unipashie chakula. Badilika, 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 mja wa Mwenyezi Mungu. Mambo manne yafanyeni, mtanambia siku ya Kiyama. Hata mimi nikiwa niko kule pembeni sehemu ya waiting list, mtakuja mtanita, njoo tukunong'oneze. Halafu wale malaika wenye nguvu watakuulizeni, mtawaambia hapana, alitukumbusha. Pengine Mwenyezi Mungu akanihurumia. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na kwa upendo wake atusamehe madhambi yetu na atuhurumie. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.